Sisi wa Kenya tunahuzunika sana kuona bei ya mafuta imeenda juu. Si tumeumia? Juzi serikali ilitangaza national disaster kwa sababu ya drought. Huwezi tangaza iko national disaster na baada ya siku 3 upandishe bei ya mafuta. Sisi kama wabunge tunalia hiyo mafuta iteremke chini, si ndio? Na huyu former Prime Minister Raila Odinga ajue hii handshake ilikuwa ya kujifanya. Ni kwa sababu yeye aliwacha kazi ya upinzani akaingia kwa serikali. Ndio sababu serikali saa hii inaongeza bei ya vitu bila kuonekana na huyo Raila.
Nyinyi ni watu wa wera ni wera ama nyinyi ni watu wa kitendawili? Nyinyi ni watu ni wa wera ni wera? Hebu nione wale wanaosema wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera. Nawauliza, mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Eh? Mnasema tubadilishe uchumi ama tubadilishe katiba? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Tunawaambia hawa watu wa rege, tunawaambia kabla hamujabadilisha katiba ndio mugawane mamlaka na vyeo. Kwanza tunataka kubadilisha uchumi, mwananchi mdogo apate kazi, yule biashara yake ni ndogo tuikuze, yule mkulima apate soko ya sawasawa, alafu baadaye tutakuwa tunakuja kuongea mambo yenu. Neguo kana tiguo? Ndio tunasema bottom up. Tuanze na chini, mahali mwananchi wa kawaida yuko, kabla hatujaongea mambo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Gathaithi, mnakubaliana ya kwamba tuanze chini ama mnataka tuendelee na juu? Tuanze chini? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuongee mambo ya Prime Minister ama tuanze na mama mboga kwanza? Si tuanze na mama mboga? Hiyo tu ndio tunasema. Na wale watu walituletea rege, si namna hiyo? Wale watu tuliwaambia hii ni nchi ya Mungu, hii si nchi ya rege. Na nilimwambia huyo bwana Kitendawili awachane na mambo ya rege. Na si Mungu alitusaidia rege imekwama. Na tena mimi nataka nimwambie kutoka hapa. Mlisikia alisema juzi ati mama mboga, ati oh boda boda, ati hawa ni takataka. Mimi nataka nimwambie my friend, wacha matusi, wacha madharau. Wera ni wera. Badala ya kulete matusi na madharau, wacha tupange vile tutawawezesha hawa walio chini wapande ngazi ya kwenda juu. Hiyo ndio Kenya ambayo sisi wote tunatafuta.
Niwe na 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 niwe ni ũguo.
Oye, Ruto sasa hapa mumeamua ni nani? Ama ni Raila? Ni Ruto. Asante.
Wa Bieli, mũrũ wa Sirori wa
Ni ngorete gũthethũka nake akĩũgũkĩra.
Anga Bishop Right Reverend, but allow me to read in Kikuyu language. Oya mũndũ ũmwe.
Rũgendo rũrũ tũgwete ũcio kĩ kuona atĩ irio nĩ ninũku ciondo-inĩ citũ na gũtirĩ kĩndũ. Atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ na gĩcunjĩ gĩa kana gĩa atĩrĩ, ũgũkiuga wega, nĩtũgĩthiĩ. Magĩgĩthiĩ itũũra.
Ũmwe ngwenda kũhoya ciana ciumĩre na ũrĩa wĩ nacio tũtikwenda ciumĩre ikundi ithatũ inya, kwenda moimĩre o rita rĩmwe maine rwĩmbo rũmwe.
Nake akĩũgũkĩra ngĩigua kĩrĩro gĩa ĩretereire Mwathani ngorete gũthethũka. Nake akĩũgũkĩra ngĩigua kĩrĩro gĩa nĩkĩo ndĩramũgoca.
Vile viongozi wetu wa kanisa walivyosema, sisi tulio viongozi na wanasiasa ni vizuri tuheshimu madhabahu na kuheshimu kanisa. Tusije tukaleta siasa na mashindano ya siasa katika madhabahu ya Mungu. Mimi nakubaliana na hawa 100%. Tuko na nafasi nyingi ya kuendesha mambo yetu mbali na madhabahu na mbali na kanisani. Tukikuja hapa kanisani tunakuja kama Wakristo. Na mimi nataka pia maaskofu pamoja na wachungaji pia wajue ya kwamba mbali na sisi kuwa viongozi ama wanasiasa, sisi kwanza ni Wakristo. We are Christians first. Ile kazi ya uongozi ni kazi kama ingine yeyote ya walimu na kazi ingine. So when we come to church, we come as Christians. Muko na habari yule Tuju na mwingine anaitwa Murathe wanataka kuuza chuma ya Bulbi kwa mtu ya kitendawili. Sasa mi nataka niwaulize, kwa sababu wamesema sasa Jubilee iende kwa kitendawili, nyinyi mnaenda kwa kitendawili ama tunaenda kazi ni kazi? Eh? Mi nauliza nyinyi, munaenda kazi ni kazi ama munaenda hiyo ya kitendawili? Munaenda ya wera ni wera? Nyinyi ni watu wa wera ni wera ama nyinyi ni watu wa kitendawili? Nyinyi ni watu ni wa wera ni wera? Hebu nione wale wanaosema wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera. Ndio tumekubaliana, kwa sababu sio sisi, sisi sio watu wa kitendawili. Sisi ni watu wa wera ni wera. Ndio tumesema sasa, kwa sababu Jubilee imepelekwa huko kwa kitendawili, sisi tunaponyoka na wera ni wera, chama ya UDA, chama ya Huru Baro, hapo ndio sisi tuko. Nyinyi watu wa Ikinu munaenda ile ya kitendawili ama ya Huru Baro? Hii ya wera ni wera. Watu wa wera ni wera, nione kwa mkono. Watu ya wera ni wera, watu ya wera ni wera. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee, harambee, harambee. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA, UDA, UDA. Mtu ya kitendawili na Tuju na Murathe wasikie. Sisi hapana watu ya kitendawili, sisi ni watu ya wera ni wera.
Lakini pahali utapata 99 plus 9% ya kura zote ni hapa Githunguri. Hapa ndio base ya gava. Ndoguo tugeithania ya mwisho. Ona
Wabunge wakieleweke 2019 walishikana wakapitisha finance bill, wamepandisha mafuta. Sisi wabunge wa Mheshimiwa Hasla tulitolewa kwa committees na hatuko ndani. Tunaambia watu wakieleweke, Jumanne bunge ikifunguliwa, waende wafanye adjustment, ndio mafuta iweze kupungua, ndio hustlers waweze kufaidika.
Tumesikia watu ya Kieleweke wakisema ati wewe ulikuja hapa kwa mlima bila ruhusa. Huhitaji ruhusa ya mtu yeyote kuja hapa mlima Kenya, kwa sababu sisi ndio tulikuchagua na wewe ni Mkenya na ni Deputy President wa Republic of Kenya. Unahitaji ruhusa na mwaliko wa watu ya Githunguri peke yake.
Ile nimejionea hapa ni mazuri, nimejionea mengi, nimeona kuwa sisi wote tunataka kiongozi ambaye atapanga uchumi wetu, kwa sababu hapo ndio iko shida. Na form ya kupanga uchumi ni bottom up. Semeni bottom up. Bottom up. Hiyo ndio form ya kupanga uchumi, kwa sababu wale wengine wanapanga hawaelewi ni nini wanatakiwa wapange.